Nne: mtu binafsi, familia, kanisa na taifa. Naomba tuombe. Baba yetu, tunakushukuru sana. Wewe ni mwema na ni mwaminifu. Hata wakati huu tena tunapokuja mbele zako kwa ajili ya kujifunza, kuna jinsi ambavyo unataka tukajifunza, kuna jinsi ambavyo unataka tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine, na tunajiachilia kwako, nikiomba uwepo wako mwingi ukawe juu yetu, utusaidie, ni katika jina la Yesu, amen. Nilisoma baadhi ya mistari kadhaa ya kusimama nayo, nikaeleza mambo kadhaa. Tulisoma mistari mingi sana, maeneo ambayo nikasema Roho Mtakatifu tutazunguka naye katika maeneo hayo tukipata neema. Tulisoma Zaburi ya 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake zote, mtakeni Bwana na nguvu zake. Tukasoma Luka 24:49, mvikwe uwezo utokao juu. Efeso 6:10, mzidi kuwa hodari katika Bwana. Matendo 1:8, kuwa shahidi. Marko 5:28, nguvu za uponyaji. Luka 1:35, nguvu za kuzaa vitu vya kiungu. Luka 4:14, nguvu za rohoni. Na Luka 4:18, nguvu za kuharibu vifungo. Luka 11:21, nguvu za kulinda vitu ambavyo Mungu ametupa. Luka 14:30 na Filipo 1:6, nguvu za kuanzisha vitu na kumaliza. Isaya 26:17 na 18, nguvu ya kuacha alama duniani. Pia Kumbukumbu la Torati 18:18 na Rumi 10:12, nguvu ya kupata utajiri. Na Matendo 5:12, nguvu ya kufanya ishara na miujiza. Hayo ni vichwa vidogo ambavyo kwa nini tunataka nguvu za Mungu katika maeneo hayo manne. Hayo maeneo manne, kwa nini tunataka nguvu za Mungu? Ni hivyo vitu ambavyo nimeainisha hapo, ambavyo tutatembea navyo kimoja kimoja kwa mujibu wa kwa jinsi ambavyo Mungu atatupa neema ya kusimama na kujifunza. Sasa leo nataka tutembee katika kipengele kimoja, nguvu za Mungu katika kuharibu vifungo na kurejesha maisha yaliyokufa. Nguvu za Mungu katika kuvunja vifungo na kurejesha maisha yaliyokufa kabisa. Nguvu za Mungu katika nafasi hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba Roho Mtakatifu nizungumze, nihubiri, nifundishe, yeye ajua. Tumejifunza tukasema nafasi ya nguvu za Mungu katika maeneo manne: eneo la mtu binafsi, eneo la familia, eneo la kanisa na eneo la taifa. Maeneo manne. Tulianza wiki iliyopita maeneo manne ambayo ni muhimu sana, ni muhimu sana nguvu za Mungu ziyatembelee. Maeneo manne ambayo ni sensitive au ni muhimu, nguvu za Mungu ziyatembelee. Tukizipata nguvu za Mungu katika maeneo hayo manne, maisha yako yana nafasi kubwa ya kuwa salama. Na nitaomba nizungumze, ninatamani saa 8 net nimeshaondoka hapa, shamaliza, kwa sababu umenikabidhi saa 7 na dakika 5. Kwa hiyo nitatumia lisali moja tu, ikifika hapo nipigie kengele. Sitaki kuendelea zaidi hapo.
Haleluya. Nataka nijilimit. Fika tu hapo mchungaji, nyosha kidogo. Si lazima tukimbizane, lakini cha msingi tuelewe. Haleluya. Watu wa Mungu tumeelewana? Hebu kwanza punga mkono hivi. Kuna watu wamekasirika. Hebu cheka basi kidogo. Hebu cheka kidogo basi. Bwana apewe sifa. Furahia kidogo. Unajua kama kuna kitu ambacho tunatakiwa kukifurahia ni kuwepo uweponi mwa Bwana. Kama kuna kitu ambacho ndani ya maisha yetu tunatakiwa tukifurahie ni kuwepo uweponi mwa Bwana. Watoto wadogo nyumbani kwao kukipikwa ubwabwa na nini na nini na maharage, hata ukimtuma akacheze mahali aendi. Mimi naye bless pale naelewa. Hata ukimwambia nenda, mawazo yake yako kwa nini? Ubwabwa na maharage. Ingawa mimi leo ukilisha ubwabwa na maharage naona kama unanikera, lakini kwake anaona is a favorite food, ni chakula kizuri kwake, anaenjoy, anafurahia na anaona yes, hapa nimependwa. Haleluya. Sasa kama kuna kitu watu wa Mungu tunatakiwa tuenjoy ni kuwepo mbele ya uwepo wa Bwana. I wonder tunakuja uweponi bado waimbaji watulazimishe, watuhamasishe, watuelekeze, fanya hivi, nyosha mikono, piga magoti, omba. Haleluya, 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 haleluya. Yaani wanafanya juhudi, wanahangaika, nyosha mikono, fumba macho. Kuna wengine wakifumba macho wanafumba hivi kama taa ya treni, eh? Lakini ni kwa faida yako uweponi. Sikiza nikufundishe kitu kimoja. Isaya sura ya 6. Isaya sura ya ngapi? Ya 6. Isaya alipata neema ya kuhudhuria ibada ya mbinguni. Ibada yapi? Ya mbinguni. Akaona maserafu, akaona kiti, akaona hekalu, akaona kiti cha enzi, akaona pindo la vazi la mfalme. Alipotoka pale akasema, ole wangu mimi mwenye nini?
Midomo michafu.
Mwenye nini? Mwenye nini? Kuna mtoto anajibu mwenye nini? Midomo michafu. Macho yangu yamefanya nini? Yamefanya nini? Yamemwona Bwana. Yaani jinsi ile ibada ilivyokuwa, akielezea anasema wale maserafu wana mabawa 6, wamefunika nyuso zao, mengine wanaruka, mengine wanafunika miguu, wanaitana mtakatifu, mtakatifu. Ni Bwana nini? Wa majeshi. Anasema misingi ya nini? Misingi ya nini? Kuna watu wanajua lakini wanajibu kwa woga woga. Misingi ya nini? Ikafanya nini? Ikatikisika, ikatikiswa. Hiyo ndio ibada ya mbinguni. Na kuna vitu ambavyo tuko hapa kwenye ibada hapa, mfundishe labda. Kuna watu hapa wanaingia, wanazama, wana vitu wanaenjoy. Lakini kuna watu hapa wanakuja wanaondoka kama walivyo. Nasema uongo? Nasema uongo? Kuna watu hapa kwenye ibada wana flow, wana enjoy, lakini kuna wengine hata kuenjoy enjoy. Na ndio maana kunakuwa kuna kazi kubwa sana. Nyosha mikono, piga makofi, ruka, fanya hivi. Haleluya. Haleluya. Nasema nafasi ya nguvu za Mungu kwa mtu mmoja. Nafasi ya nguvu za Mungu kwa mtu mmoja.
Ninaomba tusome Biblia. Naomba tusome kitabu cha Ezekiel ile sura ya 37. Alafu na Luka sura ya 4 mstari wa 18. Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Tutaishia hapo, tutaendelea tena. Na Luka ile sura ya 4 mstari ule wa 18. Uandika hapo point hapo, nasema nafasi ya nguvu za Mungu katika kuharibu vifungo. Kuna watu wameingia ibadani, wanaishi kama tulivyofundishwa asubuhi kwenye Sunday school, wanasema wanamwamini Yesu, lakini Yesu hawajambeba, Yesu hawamfahamu. Wanabakia kusema tunatoa pepo, pepo toka kwa Yesu, wanatajwa na nani? Na Paulo. Yaani hawana hakika na Yesu wao. Haleluya. Na mafundisho ni mengi yanafundishwa hapa, maelekezo ni mengi ambayo haistahili kuwa hivyo ulivyo yani. Unajua kuna muda mwingine nafikiri nasema hawa watu Mungu atusaidie sisi tufanyeje yani. Tunaimba habari za Roho Mtakatifu, tunaogelea, basi kuna watu bado hata kuomba hawawezi. Hata kuomba hawawezi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Alipata Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa 6 alisomea mtu. Alafu mwingine asome Luka 4:18. Kuna mtu amepata? Kuna mtu amepata? Haya, naomba nisome kama hamjapata. Kuna mtu amepata? Wangapi walipata? Nyosha mkono juu. Tutabidi turudi tena kwenye somo la kujifunza kufungua Biblia. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haya, naomba nisome. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Sema mikavu sana.
Mikavu sana.
Sema mikavu sana.
Mikavu sana.
Sema mikavu sana.
Mikavu sana.
Sema mikavu sana. Mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 4 mstari ule wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka 4:18 unasema maneno haya. Hata kwa kichwa nadhani unawezekana ukawa unafahamu. Naomba nisome. Biblia inasema hivi. Biblia inasema maneno haya. Anasema Luka 4 mstari ule wa 18. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kutangaza mwaka wa Bwana ulio. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio misheni ya Yesu Kristo. Sasa naomba tujifunze kidogo. Tujifunze kidogo, taratibu kidogo. Tunaposema vifungo, tunaposema vifungo, Vifungo ni vitu ambavyo mtu vinamkabili na vinamfanya akose uwezo wa kitu. Ni vitu ambavyo vinamkabili mtu au vinamfanya mtu asiwe na uwezo fulani. Hivyo ni vifungo. Kwa tunaposema nguvu za Mungu katika kushughulikia vifungo, nina maana hii kwamba kuna watu wamefungwa na nguvu kubwa za shetani na hawana uwezo wa kujifungua wenyewe, na hakuna mtu mwenye uwezo wa kuwafungua ila ni Yesu peke yake. Na Yesu mwenyewe anasema maneno haya, anasema maneno haya, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu. Kabla hajasema Roho wa Bwana yu juu yangu, alikuwa anafanya huduma sawa, lakini alikuwa hana uwezo wa kutangaza hivyo. Anaposema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa Kiebrania ni api, neno linatumika neno api, maana yake ni kuwa ndani. Ni kwamba hiyo Roho ya Bwana iko ndani, na inapokuwa ndani api inafanya maelekezo ikiwa ndani. Maana neno api ni kufanya maelekezo akiwa ndani, ni kufanya utendaji akiwa ndani, ni kufanya vitu vitokee akiwa ndani, ni kufanya vitu against the world akiwa ndani. Ni kwamba hiyo nguvu inamfanya awe na vitu against ulimwengu, vitu ambavyo ulimwengu unakimbizana navyo. Huyo Roho wa Bwana akiingia ndani anakufanya unakuwa against ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Neno hapa hapi maanake unakuwa against, tofauti. Watu walikuwa wamezoea wanafanya muundo huu, lakini akishaingia unakuwa tofauti. Na hii ndio tofauti yetu sisi na watu wengine wote. Bwana apewe sifa. Ndio tofauti ya imani zote duniani zilizokuwepo. Imani ya Kipentekoste ni imani ambayo mtu akishapokea hapi, haleluya, ana uwezo wa kureact dhidi ya uovu, ana uwezo wa kushinda uovu, ana uwezo wa kuweza kutembea na Yesu. Lakini nje ya hapo huna uwezo. Bwana apewe sifa. Na ndio maana Yesu akasema ninayo mamlaka, ninao uwezo. Bwana apewe sifa. Baada ya kuvikwa uwezo utokao juu. Isaya na Ezekieli 37, sura nzima ya 37, tunaweza tukazungumzia mambo makuu matatu. Mambo makuu matatu yameandikwa pale. Jambo la kwanza, Biblia inamtambulisha nabii Ezekieli. Biblia inamtambulisha nabii Ezekieli, nabii wa mataifa, inamtambulisha pale. Jambo la pili, Biblia inatambulisha nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Jambo la tatu, Biblia inatambulisha mifupa mikavu, uhai uliokosekana kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wamenielewa? Hebu nyosha mkono wako juu hivi. Nimesema mambo mangapi? Mangapi? Biblia inamtambulisha nabii Ezekieli katika sura ya 37. Biblia inazungumzia kwa habari ya nguvu za Mungu. Biblia inazungumzia kwa habari ya mifupa mikavu, uhai uliokosekana. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Kuonyeshwa maono, anaonyeshwa maono. Maono haya ni ya mifupa mikavu, maono ya mifupa mikavu,
Pima maji ikae wima,
lakini anachukuliwa na Roho wa Bwana, anaonyeshwa bonde limejaa mifupa mikavu, alafu anaulizwa swali, je, mifupa hii yaweza kuishi tena?
ikae kati.
Haleluya! Mifupa hii yaweza kuishi tena? Anajibu anasema, Bwana wewe wajua, wewe unajua Mungu wangu, mimi sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Akajibu akasema, wewe wajua, mimi sijui, lakini wewe unajua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka tuendelee kujifunza kidogo kidogo, hata kama tusipomaliza, kwa sababu tutakuwa na vipindi vingine, hatuna haja ya kukimbizana. Haleluya. Tunaposoma sura ya 37, nabii Ezekiel anachukuliwa katika roho. Mtu wa Mungu anachukuliwa katika roho wa Bwana, anapitishwa kwenye bonde lililojaa mifupa mikavu. Anaonyeshwa kwamba Ezekieli, twende nikuonyeshe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Anapewa twende nikuonyeshe. Anapelekwa, anaonyeshwa jeshi lililoanguka, anaonyeshwa askari wa Israeli, taifa la Israeli, watu wa Mungu ambao wamekufa. Halo, anaonyeshwa mifupa, anaambiwa unaona hii, unaona hii, anaambiwa unaona, angalia. Bwana Yesu apewe sifa. Anaonyeshwa mifupa, anaiona mifupa. Niseme kitu kimoja, Mungu kumchukua Ezekiel na kumpitisha kwenye bonde hili, alitaka kumfundisha kitu. Muda mwingine kuna vitu tunatakiwa tujifunze, kuna vitu tunatakiwa tujifunze pia. Akamchukua akampitisha, akampa direction, akamwonyesha, akamwambia angalia mifupa hii, angalia hii ni kavu, hebu iangalie. Ezekieli akaangalia, akaona ni mifupa mikavu, hamna uhai. Halo, unajua ili mifupa ipatikane, ina maana lazima kuna vitu vimekufa, sawa? Ili mifupa iwepo hapo chini, lazima kuna uhai umefanya nini? Umeondoka. Kuna uhai umeondoka, na baada ya uhai kuondoka, ngozi ikaondoka, ikaliwa, ikaisha, ikabakia mifupa kama mifupa. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ilikuwa ni bonde la mifupa, imejaa mifupa. Ezekieli akapitishwa, akaambiwa, angalia mifupa hii, je, inaweza kuishi? Akasema, Bwana unajua. Bwana akamwambia, yes, kama mimi ninajua, ndio tabiria mifupa hii. Nisikize kwa makini. Kuna vitu ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu viko katika hali mbaya. Halo? Halo? Watu wa Mungu, halo? Kuna vitu vi hali mbaya, vimekufa. Unajua, ukitaka kujua kwamba kuna vitu vimekufa, chukua wokovu wako wa siku ya kwanza ulipookoka na leo. Watu wa Mungu, tumeelewana? Chukua siku ambayo unaongoza sala ya toba na leo. Chukua ile bidii ya kipindi kile na leo. Pima yale maombi ulikuwa unafunga na leo, ile neno ulikuwa unasoma na leo, ule ushuhudiaji ulikuwa unafanya na leo. Halo, halo, Watu wa Mungu, halo. Halo. Hebu punga namna hii ili usisinzie, maana nitaongea leo. Bwana apewe sifa. Pima. Sikiza nikwambie. Kuna vitu vimekufa vingi ndani yako. Kuna vitu tumezika au watu wamezika au majirani wamezika, na wewe bado unajiona tu uko salama. Bwana apewe sifa. Unajiona uko nini? Salama. Uko hai, uko vizuri tu. Na wewe unaweza kukemea pepo kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu unatajwa na nani? Lakini huyo Yesu mwenyewe hayumo. Hayumo ndani. Bwana apewe sifa. Ezekieli anaonyeshwa mifupa. Anaulizwa Ezekieli, mifupa hii inaweza kuishi? Akamwambia Mungu, sikiliza, wewe ndiye unajua situation ilizopeleka watu hawa wakawa hivi, unajua wewe. Sikiliza nikwambie, sisi wanadamu, wana nini? Wanadamu. Biblia inasema tuliumbwa kwa sura na mfano ya Mungu. Tukapewa utashi wa kuamua, kuchagua mema na mabaya. Asante sana. Na Mungu akakaa pembeni, amebakia kama mshauri, chagua mema upate kuishi, lakini fimbo hakushikii. Halo? Halo? Na ndio maana hata sisi wachungaji tuna shauri, fimbo hatukushikii. Hatukushikii. Lakini ngoja nikwambie, tunaweza tusikushikie fimbo wala Mungu asikushikie fimbo, lakini ukatandikwa fimbo mpaka ukarudi hapa ukasema nimekoma. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tunaweza tusikushikie fimbo wala Mungu asikushikie fimbo, lakini kuna sehemu unaenda uchapwe mpaka ukumbuke tuliambiwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazingira yanaweza yakakutight, yakakupiga, ukakumbuka. Halo, ukakumbuka hata ushauri wa mtoto mdogo, ukakumbuka kila kitu ambacho ulikipuuzia. Na ndio maana Ezekieli akamwambia Bwana, unajua wewe. Haleluya. Mimi sijui. Mimi ni mwanadamu, nina sehemu yangu ya kureact, lakini sehemu zingine ni za kwako wewe. Mimi nina limitation yangu, hata kuwaza ninaweza nikawaza nikaishia hapo, lakini Mungu anajua mpaka mwisho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua nakufa lini, lini, mimi sijui. Kwa hiyo siwezi kujiingiza katika hayo. Akamwambia Bwana, wajua wewe. Wewe wajua. Bwana apewe sifa. Akamwambia unajua kwamba ni nini kifanyike, unajua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunapozungumza nguvu za Mungu katika kufungua vifungo, unielewe kwa makini. Kila mtu ana design yake ya kifungo na vifungo havifanani. Bwana apewe sifa. Kila mtu ana kifungo chake. Kuna mwingine amefungwa kwenye uzinzi. Yaani uzinzi yeye ni, yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni anawaza uzinzi. Mwingine kwenye ulevi. Mwingine kwenye wizi. Mwingine kwenye kusengenya. Mwingine kutukana. Kila mmoja ana cha kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine uvivu. Kila mtu ana cha kwake. Na havifanani. Haleluya. Haleluya. Na hata tukienda kule duniani kuangalia hawa watoto wa duniani, hawa watu ambao hawajaokoka, kila mtu ana stari yake. Huyu mlevi wa pingu, huyu mlevi wa chang'aa, huyu mlevi wa bange, huyu mlevi wa unga, huyu mzinzi, huyu shoga, huyu msagaji, tofauti. Kwa sababu shetani anapanua wigo wa utumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hata dhambi kule ziko tofauti tofauti. Dhambi ni moja, ndio kumwasi Mungu, lakini kuna utendaji tofauti tofauti. Halo? Halo?
Amina.
Kabisa. Na katika ule utendaji ni mtu amefungwa na achomoki. Halo? Mtu anafungwa, nishakuona mtu anapenda pombe. Yaani ni mlevi wa pombe. Yaani ni mlevi wa pombe kwa maximum. Bwana kwa sifa. Mpaka pombe zikamua kwa mashindano. Siku alikuwa anashindana kunywa gongo lita 5. Lita 5 anashindana kunywa gongo. Wameka mashindano kunywa gongo. Nyinyi mnashindana wengine kuendesha boda boda, mnashindana wenyewe waleka gongo lita 5 kushindana. Bwana Yesu apewe sifa. Anti nadhani atakuwa kama nakumbukumbu, anamkumbuka, alikuwa anaitwa Kimagwe. Anti anamfahamu sana. Zikawekwa galoni pale. Galoni zikatandazwa pale, kila mtu kwake. Yeye alichofanya, alichukua ile galoni pap, akaiweka pap. Akaipiga pap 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 pap, akaitoa ti mbio. Haleluya. Hakutaka kusumbua watu. Haleluya. Akakimbilia kwake kitandani kwa heri. Bwana apewe sifa. Ni kifungo. Hicho ni nini? Ni kifungo. Usione ni kifungo na hatoki. Hatoki. Yaani kwa mwenyewe hivi hatoki. Hatoki. Alikuwa ni babu yetu, akaondoka. Bwana apewe sifa. Na wenzake wanasifia, yes, yes, amekufa lakini ni mshindi, ameshinda, ni mshindi. Yaani wafungwa wenzake, haleluya. Wafungwa wenzake wanashangilia. Na hata leo wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuna kipindi iliingia pombe moja ilikuwa inaitwa Bingwa. Wangapi wanaikumbuka? Iliingia inaitwa Bingwa, kiboko hiyo. Wakawa wanashindana kunywa. Iliwapeleka wengi sana. Iliwahamisha wengi. Bwana apewe sifa. Ni vifungo. Ni vifungo. Sio kwamba mtu anapenda. Hapendi lakini amefungwa, afanyeje? Watu wa Mungu, haleluya. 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 Kwa hiyo tunaishi na watu, tunaishi na wafungwa. Halo. Majumbani mwetu tunaishi na watu gani? Wafungwa. Ndugu zetu wengi ni wafungwa. Jamaa zetu ni wafungwa na hawajitambui. Na ndio maana Yesu anasema nimekuja wafungwa wapate kufunguliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafungwa wapate kwa nini? Kufunguliwa. Vipofu wapate kuona. Maana kuna watu hawaoni kabisa. Haoni. Yaani anafanya kitu haoni kwamba kuna madhara. Yako madhara haoni. Hizo ndio kazi ya nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Na hiyo ipati kokote, ni kwa Pentekoste peke yao. Haleluya. Haleluya. Ni kwa Pentekoste peke yao. Kwenye dini zote, dini zote nakwambia ziwe zina watu mamilioni. Mamilioni ya watu, lakini wote ni wazinzi, wote ni walevi, wote ni walafi, wote wanatukanyaji, wote wana hila ndani yao. Haleluya. Hii sifichi, nasema kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama una dini kubwa kiasi gani na mnafunga mnatetemeka vipi, kama Yesu hajaingia, hiyo dini ni makapi. Haleluya. Hiyo ni makapi tu kama makapi mengine. Sisi tunatamba kwa sababu ya huyu Yesu na Roho Mtakatifu. Huyu anasababisha tutambe. Tunakaa Januari tu Desemba. Tunamaliza tu, miaka inaenda, miaka inaenda, narudi, naenda, narudi. Hatutendi dhambi kwa sababu ya Yesu na Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sio kwamba hatuna fedha. Fedha tunazo. Halo? Fedha nazo. Sio kwamba hatuna afya. Afya tunazo. Lakini kwa nini hatuwezi kuingiza makapi ndani ya miili yetu? Haleluya. Sina nielewa. Sina nielewa. Nilikuta jamaa moja inavuta sigara, nikamwambia Mungu kama angekuwa na mpango tuvute, basi Mungu angeweka bomba la moshi hapa juu, ukivuta moshi unatoka, ukivuta moshi, lakini Mungu hakuweka. Sio kama Mungu alikosea, Mungu anajua. Bwana pesa sifa. Angekuweka ile exhaust hapa juu hapa. Ile exhaust hapa juu linapumua. Ni lakini kwa nini hajaweka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusema kweli, kuna vifungo vipo.
Na hata ndani ya kanisa lazima tuviseme. Haleluya, haleluya. Biblia inasema tusemezane sisi kwa sisi, si ndio? Si ndio? Kuna wengine wako humu wameingia na viminyororo vyao vimewafunga, wana vikamba kamba vyao vidogo vidogo vimewafunga, ingawa sio vikubwa, lakini viko vikamba kamba, na ninasema kwa jina la Yesu lazima vikatike. Haleluya, lazima tukate. Wengine wameingia na vitabia, ndio maana tunatenga tenga watu hapa, tunafukuza watu. Hivyo ni vikamba kamba ambavyo vipo. Tunataka kanisa la Bwana liwe safi, kwa sababu kanisa la Bwana ndilo atakalochukua. Hatachukua makapi, anakuja kuchukua bibi harusi aliyemsafi. Haleluya! Anachukua bibi harusi ambaye iko vizuri, lakini bibi harusi huyu kama ana maruerue aisee, anaachwa. Bwana Yesu asifiwe sifa. Ezekiel akaulizwa, mifupa hii inaweza kuishi? Akasema, wajua wewe. Bwana akamwambia, nakupa kazi. Nakupa kazi, tabiria. Na utakapotabiria, nitaleta mishipa juu yake, nitaleta nyama juu yake, nitaleta ngozi juu yake. Nikisema nikwambie kitu kimoja. Akasimama Ezekiel akatabiri. Anasema wakati anatabiri ikatokea kishindo, tetemeko, kelele. Sikiza nikwambie, kuna vitu vingine ili vitokee, haleluya, vinahitaji uchungu, haleluya. Vitu vingine vinahitaji mapambano, unapambana viondoke, haviondoki hivi hivi. Kuna tabia lazima upambane. Sema nipambane. Lazima upambane, huwezi kufunga, lazima upambane. Haleluya, haleluya. Nani asijua ladha ya chakula hapa? Nani asijua kwamba chakula ni kitamu? Lakini ili tuanze kuona vitu vinatokea, lazima ifike sehemu chakula ukione kama cha kawaida. Haleluya. Yaani hata kama ni chipsi usione ni za kawaida, kuku muone ni wa kawaida, asikusumbue akili yako unapoamua jambo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine hata kama ni familia yako unaona hawaelewielewi, inabidi ufanye maamuzi ya kiume. Yaani familia shindwe kukuelewa, huyu jamaa tumuelewi na Yesu wake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna maamuzi mengine lazima yawe kikomando kabisa. Bwana he, sasa Lutu na nani? Na Ibrahim. Sawa. Bwana hatunaje kugombana. Wewe Ibrahimu na mimi Lutu. Sasa Lutu pori lile, mimi Ibrahimu pori lile. Tutakutana Bwana akipenda. Haleluya. Bwana apewe sifa. Uliza safari yao ilienda wapi? Baba huyo huyo ambaye alimwambia mwenzake chagua, akarudi tena kuja kumwokoa nani? Mpwawe. Bwana apewe sifa. Akaja akamwokoa tena, ametandikwa. Mara Lutu yule mlimani, mara watoto wake wakazini naye. Haleluya. Kuna sehemu ya kufanya maamuzi ya kuondoka katika mitego. Iko mitego mingine inategwa kukurudisha nyuma. Kuna watu hapa walikuwa kila mkesha hawakosi, lakini juzi mkesha alikuwa kama viongozi. Yaani kila mkesha umkosi, lakini mdogo mdogo tu kakamba kanaanza kukaza kidogo kidogo tu. Wiki ya kwanza uende, ya pili uende, ya tatu uende, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mwishoni mkesha unaosikia tu kwenye matangazo hapa. Haleluya. Kufunga. Tukisema maombi hapa, maombi. Jamani, tukisema maombi, nasema kweli, JCC tuko viwango vya chini vya maombi. Bwana apewe sifa. Hatuombi tu, yani ukikuta mtu mmoja mmoja tu mwenye taa yake, yani binafsi taa yake na bibi yake, lakini kama timu, haleluya, kama timu tumefeli. Hapa tu vijana wanatuongoza praise and worship hapa. Haya, tuingie kwenye maombi. Kila mtu design yake hapa. Huyu mwingine kalala, huyu mwingine anapaka lipstick, mwingine anaangalia saa, mwingine anamwangalia mwimbaji. Yaani wakati tukiingia kwenye kuabudu ni kila mtu na staili yake. Oh my God. Ni kila mtu na Mungu wake. Unamwona huyo hapa anapiga na lala hapa, ni yeye na Mungu wake wanazungumza. Sawa, mtoto mdogo anajua, lakini watu wazima hawajui.
Haleluya. Haleluya. Watu wazima hatujui. Hiyo saa ikifika, yani ni kila mtu yani anatafuta kona yake. Yani hata kama mko mnakimbia kimbia, kila mtu na staili yake na Mungu wake, wanasemezana, wanaongea. Lakini haya huwezi sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kifungo. Hicho ni kifungo. Haleluya. Si unajua unafikiri mavifungo ni mpaka uone mipepo, mipepo ingurume. Kuna vifungo vya kitabia.
Amina.
Tabia. Una tabia fulani kana develop, kanaendelea, kanaendelea, kanaendelea. Wengine hapa tukaanza kuabudu chooni kule. Tutabidi tuweke kamera inaangalia kule. Chooni kule. Yani ndio kama gari zinapita ziko stendi, zinapishana chooni. Lakini tukisema mambo mengine yote chooni hawaendi. Ni tatizo. Ni tatizo. Yaani utafikiri na visukari. Ni tatizo. Na usipoamua linakuwa teso lako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wengine ibada nzuri ya moto tamu kabisa, lakini kalala. Kafanya nini? Kalala kabisa, yani kabisa na koroma. Ibada inaendelea, mchungaji anachemka, watu ni haleluya, amen, haleluya, lakini ni hicho ni kifungo. Bwana pewe sifa. Hivyo ni vifungo. Hivyo ni nini? Vifungo. Kuna vitu vinatukosesha ladha fulani. Hebu nyosha mkono wako juu hivi. Nyosha hivi. Nisikilize. Nimekufundisha kasema hivi, watoto wadogo nyumbani kwako kipikwa nini? Ubwabwa na nini? Na maharage. Hawasogei. Si ndio? Wanajisikia kukuchezea yale maeneo ya nyumbani. Maana moyo wao wote uko kwenye chungu. Mawazo yote kwenye chungu. Si ndio?
Amina.
Si ndio? Watoto si ndio?
Ndio.
Si ndio watoto wadogo huko eh?
Ndio.
Tukileta ubwabwa na maharage hapa hata kusinzia msinzi. Bless yule pale kulala halali. Jicho linatoka hivi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Sisi watu wa Mungu, nyumbani mwa Bwana, haleluya. Nyumbani mwa Bwana, haleluya, ndio pa sisi kujidai. Walevi wanajidai baa. Eh? Wanajidai klabu. Wewe unajidai wapi sasa? Bwana pewe sifa. Wewe unajidai wapi sasa? Nyumbani mwa Bwana. Bwana pewe sifa. Haleluya. Daudi anasemaje? Eh? Na alifurahia waliponiambia wapi? Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi Daudi alikaa kwenye vita, alikaa porini, hekalu kwake alikuwa analisikia. Halo, vita inapigana muda mwingi, yuko nje ya hekalu, lakini siku alipata nafasi akasema atamani hata niwe bawaba. Haleluya, haleluya. Kuna vitu tunavimiss ndani ya mioyo yetu, hatuna mapenzi na Mungu.
Amina.
Bwana pewe sifa. Hatuna mapenzi na Mungu. Ezekiel akaambiwa tabiri. Tabiri. Akaambia tabiri na mimi nitaleta nini? Nyama. Nitaleta nini? Mishipa. Nitaleta nini? Ngozi. Akatabiri. Kwani kwa shida? Akatabiri. Akatabiri vikaanza. Kwanza ikapiga mshindo mkubwa. Mifupa kwa mifupa inatafutana. Haleluya. Haleluya. Mfupa kwa mfupa unatafutana. Kiwiko kinatafuta mguu wangu upo. Baadaye vikasimama. Kazi ikafanyika, akatabiri akamaliza. Lakini je, vilifanya kazi? Kazi iliendelea? Vimekaa kama marobot. Nisikize kwa makini. Tunaweza tukakufundisha sana, tukakuwekea mikakati mingi sana, lakini tukakufanya ukawa Farisayo. Halo? Naposema Farisayo mnanielewa? Nani anaelewa naposema Farisayo? Ukawa una uwezo, ufahamu mwingi, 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 lakini utendaji haupo.
Amina.
Ufahamu mkubwa, Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo unaijua yote iko hapa, lakini utendaji wa neno haupo. Ezekieli ametabiria mishipa imeota, nyama imeota, ngozi imefunika, uhai hamna, uhai haupo, hakuna uhai. Na ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu kuleta uhai. Na ndio akasema lazima tudili na familia, tudili na kanisa, tudili na mtu, tudili na taifa.
Bwana apewe sifa. Tusipodili na hivyo vitu hatutaweza kufanikiwa. Akatabiria kila kitu kikawepo, kikawepo kila kitu, lakini uhai, ruach haikuwepo. Haleluya, uhai haukuwepo. Nisikilize kwa makini, kwa makini sana, nisikilize kwa makini. Taratibu ni nzuri sana na tutakufundisha sana, hata kufundisha na tutakuelekeza sana, lakini lazima kama mnavyoomba kila siku ujazo Roho Mtakatifu. Mkurugenzi wa maombi, kila ombi ujazo Roho, kila ombi halijai kukosekana. Kwa nini? Kwa sababu hivi vyote tunavyokupa kama hujajazwa bure. Halo, watu wa Mungu ni nini? Bure. Utakaa kwenye vifungo, utaabudu lakini una kifungo. Watu wa Mungu tumeelewana? Utaabudu hapa lakini una kamungu kako. Una kamungu kako. Halo, kamuulize mke wa Yakobo. Katoka kwa baba yake Labani, kabeba miungu yake, kaondoka nayo. Wanaenda nchi ya Kanaani na kimungu chake anacho. Yuko na Yakobo nchi ya ahadi wanaenda na ana kamungu kake kakaficha. Kuna wengine mmeingia kwenye ndoa na viungu vyenu mmevishika tu. Mme akikwambia kitu usikii. Mama fulani, mama fulani hiki, una kamsimamo kako kutoka kwenye ukoo wenu. Kwa nyanya yako, kwa bibi yako. Haleluya. Na ndio maana nikasema haya maeneo manne lazima nguvu za Mungu zishughulikie. Mtu, familia, kanisa, taifa. Maana hizi changamoto za vifungo ziko hapo. Bwana apewe sifa. Kuna watu ndani ya nyumba ni mateso kuliko maelezo. Laiti kama tungekuwa tuseme sasa tufungukiane, kila mtu aseme. Kuna watu wana misiba mingi sana ndani ya mioyo yao. Kuna watu wamebeba mizigo mikubwa kwa sababu ya wenza wao. Kwa sababu ya nani? Wenza. Na ndio akasema Roho Mtakatifu ambaye ametupa somo hili, ninaamini atatusaidia. Haleluya. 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 Kabisa. Kuna vitu bado haviko sawa. Haviko sawa. Tuna utaratibu ndani mzuri, watoto wanasoma ina nini, lakini kuna vitu vipo haviko sawa. Lazima Roho Mtakatifu avisafishe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hii somo ni refu, kwa nenda nalo taratibu taratibu, takimbizana nalo. Akamwambia tabiri. Tabiri. Sikia nikwambie, kwa nini Mungu hakutabiria mwenyewe? Utabiri ni nafasi yako wewe. Maamuzi ya mabadilisho ya kubadilisha vitu yako mikononi mwako. Bwana apewe sifa. Maamuzi ya mabadiliko ya nyumba yako, familia yako, ndoa yako, kanisa lako ni mikononi mwako. Hamjaamini bado. Haleluya. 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 Yaani mabadiliko ya tabia zako, tabia za mume wako, tabia za mke wako, tabia za watoto, tabia za jamaa zako yako mikononi mwako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na ndio maana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Maana yake ni nini? Ameingia ndani yangu, yuko against the world. Yuko against na mipango ambayo haiko sawa duniani. Sasa roho huyo huyo anamiminwa, anaingia ndani yako. Bwana apewe sifa. Kuna vitu lazima ushughulike nayo. Kuna vitu lazima udili navyo. Nimesema kuna vifungo vingi. Wakristo tunatembea na vifungo vingi vidogodogo, viminyororo vidogodogo, kila mtu ana kamnyororo kake amekaficha. Kasipoondoka hatuwezi kupata breakthrough. Tunapokuja kwenye ibada hapa ya kusifu na kuabudu, vifungo vinatokeza. Halo, siku zote vifungo unapoenda mbele za Bwana vinatokeza. Muulize Isaya alipoenda kwenye ibada mbinguni, sawa, ya maono, akaonyeshwa, alisemaje? Ole wangu. Kwa nini? Ana nini? Ana nini?
Ana midomo michafu.
Ana nini? Nini? Michafu. Hicho ni kifungo chake.
Kwenye ibada ya mbinguni Bwana ameketi, haleluya, maserafi akaanza kukumbuka, he, ni sengenya fulani, lakini nani? Ni nabii. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo katika uwepo vinatutoa, hatuingii kwa sababu ya vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaelewana? Tunaelewana? Kuna vitu unavyo, na ndio maana hata mwimbishaji akasema maandalio ya moyo ni ya Mungu, eh?
Ya mwanadamu
Jawabu la ulimi ni la kwako, eh?
inatoka kwa Mungu.
Ndio maandalio yako, sio leo kwamba kesho ni ibadani niandae moyo leo. No, ni lifestyle yako. Bwana apewe sifa. Maana nilisema hivi, ibada ni kila wakati, ibada ni maisha. Sio kwamba hapa tunapokuja hapa tunakuja kwenye tendo la ibada wote kwa pamoja kusikia kitu cha kutembea nacho wiki nzima. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunakuja mwenye tenzi kama nilivyosema, mwenye zaburi kama nilivyosema, tunakuja pamoja, tunawasha moto, tunatiana moyo, alafu tunaondoka kila mtu na njia yake. Tunakutana tena Jumapili hapa kutiana moyo. Haleluya. Lakini hata hiyo kutiana moyo, kuna wengine ibadani, mimi bana sijisikii kwenda. Yaani hajisikii kutiwa moyo. Haleluya. Hataki hata kutiwa moyo, yuko tayari awe hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuja hapa ibadani, watu wa Mungu, nisikize kwa makini. Pamoja na kufundishwa, lakini uso wangu ukimwona Kene, kuna kitu ndani napata. Hata kama hajafundisha, kapita hapa kene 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 kene, tayari kuna vitu na gain. Kwa sababu katika nyumba ya Bwana, sawa, kuna viungo vingi, si ndio? Na kila kiungo kina kazi yake. Bwana apewe sifa. Kila kiungo kina kazi yake. Sio kila mtu anaweza kuwa mchungaji au mwinjilisti, no. Lakini Bibi Nyeshe ana kazi yake. Bwana apewe sifa. Anapokuwepo ibadani amekuja kutimiza wajibu wa kazi yake. Labda siku hiyo Kasele alikuwa aguswe na vitu ambavyo Bibi Nyeshe afanye. Halo, Bibi Nyeshe na vitu vyake, huduma yake kwa ajili ya Kasele. Kasele hayupo. Kasele wakati huo nini? Hayupo. Bwana apewe sifa. Unajua watu wengi tunajifundisha kwamba tukija pale kwa ajili ya kufundishwa Sunday school na mhubiri akasimama. No, even wewe kuwepo tu. Kuwepo tu ni ibada kwa wengine, ni uponyaji kwa wengine, ni fundisho kwa wengine. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Si maneno vizuri? Nikiona hawa watu wametoka Timiza. Ametoka Timiza, muda mwingine kwa miguu, wamekanyaga, wamefika hapa, wanatokea ibadani tena wamewahi. Ni fundisho kwangu mimi, nachelewa. Mchungaji kafundisha hapa? Kafundisha? Hapana, kaingia tu huyu hapa kawai, mimi hapa nimechelewa, tayari nishajifunza hapo. Huyu katoka Timiza, inawezekana katembea kwa mguu kafika hapa, mimi hapa nimechelewa, tayari kashanifundisha huyo. Bwana apewe sifa. Nakwambia mwili wa Kristo una viungo vingi. Haleluya, una viungo vingi na kila kimoja kinafaidiana kingine, kinafaidiana na kingine. Yaani mimi nafundishwa na huyu, huyu anafundishwa na huyu, huyu anafundishwa na huyu, tunafaidiana ili mwili wa Kristo upate
Kujengwa.
kufanya nini? Kujengwa. Kazi ya injili ifanye nini? Ipate kutendeka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Napokwenda kumaliza, maana ni refu kidogo, naenda taratibu. Sasa Ezekieli anatuonyesha nafasi ya mwanadamu. Kwa mwanadamu iko nafasi yako. Iko nafasi yako. Na Mungu anakuwezesha. Sawa? Ezekieli alirudisha kijiti kwa Mungu. Kwamba Mungu wewe unajua. Akamwambia no, mimi ninakuambia fanya. Sikiliza mtu wa Mungu, hakuna mtu yoyote hapa asiyeweza kufanya jambo. Arudia tena. Hakuna mtu yoyote hapa asiyeweza kufanya jambo. Kila mtu anaweza kufanya jambo na likatokea.
Kwa sababu anayetusababisha tufanye ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Anayekupa nguvu ya kufanya ni Mungu. Ndio nakwambia Ezekieli akasema Bwana unajua, kama no, Ezekieli sikiliza, tabiri. Tabiria hii mifupa. Tabiria hii mifupa. Sikiliza. Kama kuna kitu kigumu, jamani, kitu kigumu ni muujiza wa kugeuza mtu aliyekuwa mifupa aishi tena. Tunasikilizana? Tunasikilizana? Tunaweza tukakemea pepo, tukafanya nini, vitu vyote sawa. Lakini unamuona huyu ni Antoni, ni mifupa ya Antoni, uiombee nyama ije, mishipa ije, ngozi ije, asimame. Muujiza sio kawaida huo. Lazima utengeneze viwango vyako na huyo mtu ambaye anakwambia fanya kitu fulani. Yaani lazima urafiki wako na Yesu, urafiki wako na Mungu uwe wa kiwango cha juu sana. Haleluya. Si umeelewa vizuri? Urafiki wako na huyo mtu anayesababisha vitokee, lazima uwe na urafiki wa juu sana. Na hiyo na urafiki wa juu sana ni unapotokea kwenye vikao vyake. Vikao vyake anavyotaka kusema na wewe, unapojithiri, unapojipeleka, unapojipendekeza, ndio anaashiria vitu vyake. Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi na mtu asipomwamini. Halo? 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 Lazima mfike level ya kuaminiana. Hiyo ndio sharti kubwa la Roho Mtakatifu. Sharti kubwa la Roho Mtakatifu, lazima mfike viwango vya kuaminiana wewe na yeye. Wewe na yeye muaminiane. Alafu ndio akupe majukumu. Ezekieli hakupewa majukumu kwa sababu alikuwa nabii. Waliaminiana. Waliaminiana. Na ndio maana ukisoma katika Biblia anakuambia hata kama dunia nzima au watu wote wakafanya dhambi, lakini wakiwepo watu wangapi? Watatu. Ezekieli anakosa katika watu watatu? Yumo. Danieli anakosa? Yumo. Kwa nini? Maelewano yao na Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna viwango ambavyo lazima uvitengeneze katika kuamua mambo yako. Kuna mazingira ambayo nakwambia mtu wa Mungu yanahitaji roho mbaya. Si unaelewa? Yanahitaji roho mbaya kuyaamua, sio ya kurembea. Hivi unafikiri Yusufu alikuwa anahitaji roho safi pale kuamua kwamba nimkimbie mke wa Potifa? Alihitaji roho mbaya kwamba lote liwalo na liwe, hapa sizini nakimbia. Bwana apewe sifa. Kuna mambo yanahitaji roho mbaya ili utoke kwenye kifungo, unahitaji roho mbaya. Na ndio maana wakati Ezekiel anatabiri, Biblia inasema ikatokea kishindo. Kishindo, nguvu zikapambana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ukisoma habari ya Goliati na Daudi, ilianzia mbali. Bwana apewe sifa. Vita ilianza mbali kati ya Israeli na Wapalestina na Wafilisti. Waligombana kati ya Dagoni na sanduku la agano. Kasome Biblia. Dagoni na sanduku la agano zikapigwa, na zilipopigwa Dagoni akapigwa, lakini hakuishia hapo, akamtuma Goliati. Bwana apewe sifa. Na vita haikuishia kwa Goliati. Ukisoma wafalme wengi waliendelea na hivyo vita viliendelea. Bwana apewe sifa. Mpaka Daudi kwenda kupigwa mtama, ni vita inaendelea. Bwana apewe sifa. Na kuna vitu lazima unapotaka kuviingia uwe umeamua kwamba sasa nimeamua, sitaki ulevi, sitaki uzinzi, sitaki marafiki, sitaki hiki. Ni maamuzi magumu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na kanisa la leo tunashindwa katika mambo hayo. Wanaotumaliza vifungo tulivyo navyo ni mama rafiki, watu karibu tu, watu yani vitu, ndugu, jamaa, rafiki. Biblia inasema, Yesu akasema, nimekuja kutupa upanga duniani. Nimekuja kwa nini? Kufitini kati ya nani? Baba na kijana wake, mama na binti yake. Hakuja kupatanisha, amekuja kufitini. Maana yake kama baba yangu anataka dhambi, go au kwa heri. Kama kijana wangu anataka dhambi, go kwa heri. Bwana apewe sifa. Yaani sitabembeleza ili tuendelee. Ni hapana, ni kuachana. Yesu anasema pale. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Bwana apewe sifa. Yaani amekuja kutangaza vita, sio urafiki tena. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana tunafundishwa somo la vita. Tuko vitani, sio tena sema salama hii. Bwana apewe sifa. Tupo rafiki yetu mmoja juzi tulikuwa tunaangalia mama mchungaji, naumia sana yani. Maana yule dada alikuwa anampenda Yesu sana. Sasa hivi yuko Ulaya kwa ameingia katika malesibia, inanuma sana. Ilibidi jana nimpigie Meshaki simu. Kama Meshaki, ukiolewa usirudi Tanzania. Bwana apewe sifa. Nimwambia maneno magumu, maana Ulaya imeharibika. Bwana apewe sifa. Ulaya imeharibika. Vijana, yani vijana Ulaya kule ndio wanatamaniwa kuolewa, sio wanawake. Na kule ni kwamba nyumba nyingi wanaishi wakina mama na watoto wao. Wakina baba wameenda kuolewa. Bwana apewe sifa. Ndio dunia tunayoingia sasa hivi. Ni dunia ambayo ina waya waya. Imelewa. Come on. Sasa sema imelewa kama mlevi. Haielewi, inayumba yumba. Yaani inakwenda tu haijielewi. Yaani haijielewi inaenda wapi. Hii dunia tunayoishi leo hii. Bwana apewe sifa. Leo hii mjini, ukisikia mjini siku ya Jumanne ni siku ya mashoga. Mabaa yote ni mashoga. Mashoga wanaume kwa wanaume. Bwana apewe sifa. Na tusiposimama nani atasimama? Haleluya. Bwana apewe sifa. Hao watoto tutaficha wapi watoto wetu hao? Sasa hivi ukizaa mtoto wa kiume unatamani kumiliki na bastola. Bwana apewe sifa. Yaani una mtoto wa kiume unalinda kama vile unalinda sijui lulu. Bwana apewe sifa. Maana sasa hivi pameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo lazima kanisa, watu gani? Watu gani? Watu gani? Tujiangalie na tuweke mikakati thabiti tunachotaka kufanya. Lazima sisi wenyewe Mungu awe mwingi katikati yetu. Haleluya. Wewe mwenyewe kama mwanafamilia, mama na baba ndani ya familia, mujae Mungu sana. Watu wa Mungu tunaelewana? Baba na mama ndani ya familia, kama uneni kwa lugha hujajaa roho, omba ujae roho sasa. Huwezi kuongoza kizazi hiki. Ehe, watu wa Mungu tunaelewana? Tunaelewana, Stanley, tunaelewana? Usipojaa roho huwezi hawa. Wana mbinu za kisayansi na kiteknolojia. Wana mbinu kali mno sasa hivi watoto wa sasa hivi. Halo? Wana mbinu kali mno. Hatuziwezi sisi kama sio Roho Mtakatifu kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, tutaendelea Mungu akitupa neema tena. Ili somo refu kidogo, tuko bado kwenye kulitambulisha. Simama